Wewe Yesu wa kutupigania kila vita, wewe Yesu wa kutuondoa kila mashimo, wewe Yesu wa kuvunja kila nira, kila mipango mibaya ya shetani, kila mipango ya uchawi, kila mipango ya adui. Wewe Yesu unatuondolea, unavunja kila nira, navunja kila maagano mabaya, navunja kila uchawi, vunja kila laana, vunja kila miungu, vunja kila mapepo, kila roho za giza. Wewe Yesu unatuwezeshea, unatuvukisha upande mwingine. Kati adui amechimba mashimo, Baba hautaruhusu, hatutaingia ndani, hatutakufa mapema, hatutagonjeka Bwana, watoto wetu hawatakwama. Yesu unatuvukisha, unatuondoa kwa aibu, unatutoa Baba kwa mashimo, unatutoa, unatuinua tena, unatupa nafasi ya pili asubuhi ya leo. Wewe Yesu ndio pekee Bwana unalinda familia zetu, unalinda watoto wetu Bwana, unatutetea wakati vita vinainuka. Wewe ndio mwenye vita Baba, mbingu na dunia yote. Unatuma wasaidizi wako, wanatusaidia Bwana, wanatupiga raba santa, wanaenda mbele yetu Bwana. Wingu lako la moto, Roho wako Mtakatifu Bwana, Roho wa vita, Roho wa kututetea, wa kutuondolea Bwana kila mikono mibaya walioshuka raba santa wakafunga maisha yetu Bwana, unatutetea, usituache Bwana. Asubuhi ya leo wewe Bwana, wewe Bwana, ondoa hii vizuizi, ondoa hii vita, ondoa maombi yaliyo kinyume, ondoa Baba majina yetu, wanatuweka kwa chupa, wanatuweka Baba kwa miungu, wanatuweka Bwana, wengine hawataki tuendelee, wanainuka na vita bila sababu Bwana. Bwana tusaidie, Baba tusaidie, kama sio wewe Mungu hatutaweza Bwana. Ulituita tukuabudu, ulituumba tukuabudu, ulituumba Baba ili tuliite jina lako. Mwokozi ni wewe Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie. Rekete baba bazenteria katalabosha nakayate keteria talabobo rebaya katalabose kete rabayate rikazatabosha makatalabose kete. Baba ni wewe Yesu, vita ni vyako Bwana, hatutaweza bila wewe Bwana. Tusaidie asubuhi ya leo Bwana, tusaidie Bwana, tutetee Bwana. Tumepita machungu Bwana, tumepita Bwana, maneno yamekuwa makali, maneno yamekuwa makali Baba, mambo yamekuwa mazito. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie.
The higher anointing, the higher anointing of restoration, the higher anointing of restoration. Msayansi alisema the higher you go. Na kwa nini wewe miaka ikienda ndio unapiga kelele sana? Nani ambaye endako kwa bank ama mocha? Mnasikiaga kelele huko? Kimya. Kwa bank mahali kuna pesa, kuna kelele hapo. Watoto mmeenda kwa bank? Kama hamjaenda tufanye tour siku moja tuwapeleke. Muingie kwa bank msikie. Watu wamejaa lakini huwezi sikia kelele. Bwana Yesu asifiwe. Sharon, umekaa kwa nini nyuma? Move.
The higher you go, the battle becomes tough. Vita inakuwa kali, maneno yanakuwa magumu, lakini hapo ndipo sasa Mungu anataka kukupitishia. You can be badly wounded, you can be badly damaged, but because you are following God and you are following Christ and you are working on your salvation, hata kama shetani anataka asitake, na wewe umesimama imara kama Ayubu, mimi nakwambia kuna vitu Mungu atakupatia. Na let me tell you, if you see the battle, vita vyako vinakuwa maradufu, elewa kwamba hata kitu ambacho unaenda kukipata si kitu hivi hivi. Lakini ukiona mtu ana give up vita haraka,
Awe alikuwa na makosa ama hana, lazima aelewe kwamba vita vyake sio vya damu na nyama. Kuna kiwango kingine lazima aende. Na shetani hatapitia mnyama, hatapitia miti ama hii pila, atapitia mtu.
Praise the living God.
The devil hana mwili, anatumianga mwili zetu.
Sasa ukiona mtu amegive up mambo ya Mungu, elewa kwamba sio yeye, huyo mtu amekataa kufika to the higher anointing, kwa sababu kuna level zingine lazima uchuchungwe, upitie. Basi na wewe ukiangalia penye unaenda ndio utajua vita hivi sio vyangu, ni vya nani? Vya Mungu. Praise the living God. So lazima kuna wakati lazima ukuwe damage, financially damage, mambo lazima ikupate along the way. But do not give up. Do not look back. Do not look men. Do not look at people, whatever they are saying. You need to look at your God, the Creator. You need to raise your eyes and say, God, now here I am. I have come. It's only you, Lord, who can mold me again and restore me back where I lost my glory. No man can restore you. No man. It's only God. It's only you, my Redeemer. It's only you, my Redeemer.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. 7. Basi watu 50 na wale wanawe manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitua vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. 10. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata na hukuliona ulipati.
Amen. Mungu abariki neno lake. Before God will raise you to another level, there are some steps you need to go. Mungu hawezi akakupatia kitu mpaka kuna mitihani na kuna vitu ambazo na njia ambayo Bwana anataka upitie. Sasa Mungu anataka kumpandisha Eliya akuje mbinguni kwa gari la farasi. Lakini sasa hapa kuna shida. Hawezi akaondoa huyu Eliya, naye ndio nabii wa Israeli, mpaka alete mtu mwingine. Ndio unaona mtu anaimba kidogo, baadaye hiyo kipawa imeenda. Kwa sababu gani? Hakufuata protocol. Amekuwa mwombezi, hiyo kipawa imeenda, hakufuata protocol. Hakujua kwamba kuna challenges ya hiyo kitu anafanya. Wewe muimbaji nakwambia kuna challenges. Ukae ukijua fitina iko hapo. Wewe muombezi ukae ukijua maneno iko hapo. Wewe wakukuja kulipa kanisa ujue kuna vitu ziko hapo. Kila chochote unafanya kitu ya Mungu ujue kuna opposition. Sema amen. Vile hata unakujanga kanisani kuna opposition. Mapepo inakwambia unaendanga hapo nini? Na bado mtu anakwambia wewe bado unaenda hapo. Si tulitoka kitambo. Na mwenye anakwambia hata amekaa kwa nyumba. Sasa unashindwa. So opposition is everywhere. It is the battle you are fighting for your destiny. You cannot reach your destiny until you understand how to fight the battles. God will bring the battles along your way. So you win the battle, you go to another level. Hallelujah. So the more the battles, the higher anointing you need. The more the battles, the prayers you need. The bigger things you want. Kuna watu hapa mnataka nyumba. You need more prayers. You need to sumbua apostle. You want job, you need to pray. You want what? There is nothing will come when you are just sitting like that. Yes, today you are alive. Yes, today, but there are things you need to pambana nazo. You need to battle it. You know, when you received Christ, it was just the remission of sins. The blood of Jesus. When we were sinners, we were washed, and the grace came. Amen. There is difference between a religion and difference between a gospel of grace. We received the gospel of grace, the Rhema word. Now we are preaching the gospel of grace because if it was religion, there is some qualification hatungepata sisi. Haungepata hiyo kaneema Mela pia kusimama sasa, wewe tungekuangalia kutoka vile umeishi, umekaa aje, maisha yako imekaa aje, unasema sheria ingetukataa.
Lakini kwa neema leo hii tunaweza tukahubiri, unaweza ukaimba, unaweza ukaaccess Mungu peke yako. Haleluya!
So Elia anataka kwenda juu, naye Mungu anamwambia enda uchukue mafuta uwekee nani? Elisha akuwe nabii badala yako. Yeye akifika penye Elisha hapo, Elisha unajua alikuwa mkulima wa shamba. Yaani amaanisha Mungu anaweza inua mtu yeyote hata kwa yenu. Mungu anaweza kukutumikia vile umejiweka, vile ukijiweka vizuri Mungu atakutumikia vile. Shida yetu tunaonanga anatumikia watu fulani na sisi hapana. Elisha alikuwa mkulima wa shamba. Prophet Elisha ndiye aitwa prophet, alikuwa analima. Nashukuru kuna mtu amegusia hapa mambo ya utumishi. Elisha alikuwa mtumishi wa kulima na ng'ombe, akijiombea Mungu anaenda kwake.
Elia akampata
kama hata analima, anafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa akimpata hata anafanya
kazi yake, Bible inasema badala amuwekee nini mafuta, alimtupia vazi, akampea kitu opposite. Hiyo ni mtihani ya kwanza.
When you want to be raised to another level,
number one, the thing that you are expecting to come, it will not come the one. Itakuja opposite. Kama ni ndoa inakuja opposite. Kama ni kazi inakuja opposite. Vijana, unaweza anza unaotanga unataka kuwa pilot wa ndege. Sijakataa, lakini watakwambia anza kuosha choo. Na maringo yako
my friend, mimi
sikuzi. Ati nini mazee mimi? Sasa hapo ndio utapoteza, na utapoteza sana, na utaanguka kubiringika sana.
The higher anointing, but the protocol must be followed.
Unataka kuolewa na kijana anafanya kazi, unataka kuolewa naye. Sasa na wewe umeanza nini? Umefanya nini? To the things of God tunakuangalia umefanyaje kwa mambo ya Mungu. Hatunaomba ati Mungu nipatie kijana mwenye anafanya, alafu umenisumbua hapa vile unanisumbuaga kanisani na unataka Mungu akupatie kijana wa kufanya kazi. Mimi nitaomba tu kwa moyo, lakini nasema Mungu mpatie kulingana na jinsi alivyo. Mwende muumiane huko. Sababu huwezi taka kitu kizuri uende usumbue mtoto ya wenyewe, alafu wewe mwenyewe hapo unanisumbua. Apandacho mtu, hiyo ni Wagalatia. Na kama hata mtu kuna hapo kijana unaonja ama mtu anaonja, apewe mtu wa kuonja huko pia. Sasa huyu anaenda kuonja, wewe onja huko. Mkutane jioni. Alimpatia, aliambiwa amwagie nini? Mafuta. Lakini yeye alienda akampiga nini? Basi hiyo ni mtihani ya kwanza. Na Biblia inasema hakumwacha. Na akamwambia, alimtupia vazi na akamwambia mimi naenda Gilgali. Wewe ukitupiwa wako tu vazi. Amen. Ha, ni njia yako natafuta. Ah, wamenizoea. Ni wivu. Matope lazima utupiwe. Haleluya. Watu lazima wakutupie mabasi. Watu watakusema, watu watakutupia matawi. Kuna vitu utatupiwa wakati Bwana anataka kukuinua level nyingine. Kuna vitu utatupiwa, kuna vitu utapewa wrong, kuna mambo utaambiwa wrong, kuna vitu vitakukujia opposite, lakini don't give up because ni Bwana ndiye amesema anataka kukuinua katika level umekuwa. Alikuwa mkulima, alikuwa mtu anakokota choki la ng'ombe, lakini Bwana ametaka kumpandisha awe nabii, na mwenye ametumwa baada ya kumwagia mafuta akamtupia basi. Wewe leo hii mambo yasipoenda vile wewe unataka, sasa unakuwa wewe unakuwa sasa wewe yaani unatakanga uwe right. Sasa zingine kubaliki kukosolewa na ukae utulie. Usikwange tu kila kitu wewe ndio unajua. Kubali siku nyingine wakurekebishe, utaenda mbali sana. Nasema utaenda mbali sana.
Wamama, kubalini kupigiwa kelele.
Si ati umeshindwa kujitetea, lakini katika kunyenyekea kwako utaenda mbali sana. Vijana, kubali kurekebishwa. Si ati hamjui kuongea, lakini katika kutulia kwenu na kunyamaza, hivyo ndivyo Bwana atakuinua, na hatua ambazo ulitaka maishani mwako Bwana akutendee zitatimia kwa jina la Yesu. Alipotupiwa vazi hakutoka. Huyu akamwambia, alimtupia tu vazi na akaenda. Bible inasema huyu alimfuata Eliya, alifuatwa na Elisha, Elisha akamfuata, wakaenda mpaka Gilgali. Sema Gilgali. Point number 1, Gilgali. Gilgali ni mahali ambapo wana wa Israeli wakitoka Misri, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakiingia promised land, waliambiwa watairishwa. Gilgali ni mahali watu wanatairishwa, damu inamwagika. There is a place when God wants to take you to another higher level, there must be some sacrifices, some pain. Pain of your body, pain in marriage, pain in whatever. Whatever you do, there is a lot of pain. That one does not mean that God has left you. People will speak against your life. That's pain. You have not done to them anything. That's pain. It is sacrifice. People will see your nakedness. They will be against whatever you are saying. When they reached at Gilgal, when they come from the land of Egypt. Hallelujah. That is the place waliambiwa wafanye nini? Wewe unafikiri kutairisha mtu mzima? Mtu mzima kama mimi ati ndio unatairi. Unasikia uchungu gani? Kutairishwa kwa mtu mzima, the pain. Wanaume ambao mnajua mambo ya kutairi ni nini? Wacha hii yenu ya kutungwa mashindano hii. Hakuna hapo. Wewe enda tohara ile ya negative, kisu kwa nyama. Unakatwa na wewe ni mtu mzima. Kama ungali kijana na unasikiaga uchungu, what about mtu mzima? Hiyo pain. Na unaona Elisha aachilii nani? Wanafika mahali anaanza kukutana na maneno ya uchungu peke yake. Lakini kwa sababu neno moja aliyoambiwa kwamba fuata huyu, maana kuna kitu. The pain must come in your life. When God wants to elevate you to another level, to the higher anointing, there must be pain. There must be pain. There must be sacrifices. There must be shedding of blood. There must be so many things that will happen to your life. That one does not mean that God has left you. It is just a way of preparation for you to be elevated to another level. God wants to raise you to another level. There is a high anointing that the preparation of God is making for you to be raised, to be more than a 10. Am I speaking to somebody? I don't know whom I'm speaking, but I feel in the spirit that God wants to elevate you to another level, but you need to pay the price.
Hallelujah.
Elevation does not come on a silver plate. When you are a youth and you are dancing right now, you don't know. If you do not understand yourself, what about when you have a family and your children will have not eaten anything? So will you sing for God or you will go away? And now you are solo. No one is asking you the rent, no whatever. You are being provided. And you are still like, I don't feel like going to church. I don't feel like jumping. What about Peter when you will be in 80s? Will Bianca come and say, wacha nipelekee baba 200, ama ukipiga simu anasema huyo mzee ni mchawi. Wachana na huyo mzee, funga hiyo gate, sitaki kumuona. But I've said, whatever you plant, whatever you plant, it will come. Huwezi panda maharagwe ikuje mahindi. So there is a high anointing. When God wants to elevate you, you must plant things. You must plant them. When you come to church and worship God, you are planting. When you give your sacrifices, you are planting. When you worship God, you are planting. When you come to church and sleep in the church, you are planting. When you have cash and you pray, you are planting. Whatever you plant, it must come to pass.
The Bible says God is not mocked. Praise the living God. You cannot mock God. Whatever you plan, itatoka. So Elisha akapanda, Elisha akapanda unyenyekevu. Ametupiwa vazi na hajaambiwa mafuta, lakini yeye bado amepanda unyenyekevu. Naomba mtu apande unyenyekevu kwa jina la Yesu. Vijana wapande unyenyekevu kwa jina la Yesu. Wamama pandeni unyenyekevu. Watu watakusema lakini panda unyenyekevu. Utasikia maneno mengi lakini panda unyenyekevu. Kuwa na moyo wa unyenyekevu, moyo wa upole. Nikirudi kwa Mathayo inasema heri wapole, maana watafanya nini? Heri wenye upole, maana lazima ukuwe mpole. So Bible inasema akafika Gilgali. Hebu rudia hapo, Gilgali ilipatikana nini? Soma hapo Gilgali. Mara ya kwanza Gilgali. Ama haitazungumziwa. Nimesema Gilgali mara ya kwanza. Hapo mahali walipata Gilgali, kitu ya kwanza walikutana nayo. Nimesema walifanya nini? Kunywa pombe as your early stage. Will you do that? The Bible says when they reached at promised land at Gilgal, wamevuka hivi. Maana ikafanya nini? Kaisha. Maana ni kitu ambacho unapewa bure. Kuna watu hapa hawajang'ang'ana kuishi Nairobi, sema amen. Kuna watu hawakung'ang'ana kupata kazi, sema amen. Kuna watu hawakung'ang'ana hata kupata ndoa. Yaani unasikianga mtu ametafuta ndoa, lakini wewe yaani sijui kuangukiwa ama uliangukia. But kuna watu wanaomba Mungu, ukienda Katoloni, mtu akanalia, "Mama, Mungu wangu, nipe ndoa, nimechoka, Bwana nipe mume." Akanapiga nduru Katoloni. Mwingine analia kazi, mwingine analia biashara, mwingine analia visa. Watu wanalilia. Na wewe kuna vitu you have just gotten them on a silver plate. Hiyo ni mana. Na je, hiyo mana ikiisha, will you still serve God? When they reached at Gilgal, walipofika Gilgali, mana ikafanya nini? Ikaisha. Vijana, unaweza kuwa na kademu saa hii kana kutumia 200 mpaka unatembea kifua, unaona tu mpaka roho inaamua kufanya hivi. Je, wakati utaoa ufikishe miaka 5, huyo bibi mwenye utaoa atakutumia 200? Uko sure? Msichana saa hii unatumia 500, unakula hata akoso kupata 50 kwa hiyo 500 ni ngumu. Sasa wakati utazaa watoto 4, 5, hiyo 500 itakuwa inakujanga kama kawaida ama itapunguzwa, na wewe mwenyewe uende ujitafutie hiyo 500. When they reached at Gilgal, manna ceased. Mtu kama huyu ndio Mungu aka anatafuta. Because ni mtihani huyu mtu aka anafaa. Sasa watu wengine wanaweka mtihani, hataki kupita hivyo. Mimi siwezi enda kwa kanisa kama sina pesa. Na Mungu hajakuuliza pesa. Mungu aka anakupitisha tu hapo Gilgali. Maana imefanya nini? Imeisha. Aone maana ikiisha utamwacha ama utaendelea. So vijana, kama leo hauna uniform utadansi ama hapana? Kama hujakunywa chai utadansi ama hapana? Watu wakikusema vibaya utadansi ama hapana? Praise the living God. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mana yangu ikiisha nitabaki na wewe, nitabaki na wewe. Sema nitabaki na wewe hata nikose kazi, nitabaki na wewe hata maisha ishuke, nitabaki na Yesu. Hata watu waniseme, Baba, nitabaki na wewe. Nimefika Gilgali, mambo imeharibika, vitu ambavyo nilipata bure sijavipata, wala sitakuacha Mungu, sitakuacha. Ah, haleluya. You cannot leave God because you have reached at Gilgal. Don't ever leave your God because now you are at the place where there is no manna. Don't lose hope. Umefika Gilgali, vitu zenye ulikuwa unapata hakuna. Maisikia tu simu mtu nasikia bibi inaingia na hujatarajia. Mpaka unashangaa. Pesa sio shida. Ndakaranga saa zingine ujiulize, na siku yenye nitakosa pesa, je, nitakanyaga kisima ama nitakaa? Step 2, walipotoka Gilgali walienda wapi? Walienda Betheli. Praise the living God. Betheli Mahali penye Rachel ama Raheli alizikwa, na Raheli alikuwa ni nyanya wa Benjamin. Amen. Alizikwa Betheli. Akizaa Benjamin, Benjamin akaanguka huko, mama akakufa. So Bethel ni mahali penye kuko na opposition. Watu wanakupinga pinga. Unajaribu kuleta vitu vizuri lakini unasikia opposition iko. Hapo ni Bethel. Bethel is a place of opposition. Hapo ndio Benjamin alizaliwa, mama yake alikufa. Yaani amaanisha kuna vitu vinaweza kufa ukiwa Betheli. Kuna watu wanaweza ua ndoto yako. Bible inasema Betheli hapo ati wana wa nini? Wa manabii. Wana wa manabii 400. Huyu anakutabiria, huyu anakutabiria. Niliuliza watu wengine, wewe unasikia maneno ya watu badala usikie apostle ndiye amesema. Ati unaniambia unajua apostle prophet tena wanatabiri. Na unajua kitu yenye mtu huwa anakuambia, yenye huwa anakuambia ukweli. Uliona hata alikataa kunisalamia, si uliona tu. Mpaka na kweli niliona alileta mkono nikakataa. Uliona yeye. Huyo ni mwana wa nabii, sio nabii mimi. Apostle sijasema, huyo ni mwana. Ah, wewe mtu akikwambia kitu sio mimi nimesema bwana, huyo ni mwana wa apostle ndiye amesema. Halo. Sasa wewe utasikia hiyo maneno utakosa kupandishwa kwa level nyingine na unakwama tu hapo. Sema ni mwana wa apostle. Ni mwana wa Masinda amekwambia kitu, sio Masinda. Bible inasema wana wa manabii wakamwambia, na unajua wewe unajua Mungu anaweza kupandisha huyu jamaa. Wewe huyu jamaa akawaambia nyamazeni. Ukifika level ya kusikiza watu au utaenda level nyingine. Ambianga watu nyamaza. Kile ninajua kama huyo kipofu alisema, mimi nimekaa na nyinyi nikiwa kipofu miaka hii yote nikiwa kipofu, sijawahi kuona, kila kitu ninajua. Huyo mtu mnasema Yesu, hata kama ni mchawi sitaki kujua, ama kama ni nini sitaki kujua, lakini kitu moja ninajua, aliniombea nikapata kazi, aliniombea nilikuwa kipofu na ninaona, aliniombea nilikuwa tasa na niko na watoto, aliniombea nilikuwa mgonjwa na nikapona, aliniombea nilikuwa hivi na nikapata hii. Angalia tu kitu ambacho Bwana alikufanyia na ukumbuke hiyo ndio utasimama nayo. Wakati mwingine lazima unyamazishe watu katika Betheli, waambie ninajua Mungu wangu kila alinitendea, wewe haukunitendea. Haleluya! One thing I know, I was blind, but now I see. So ukiwa Betheli, kuwa very careful. Watu watakwambia. Hata kuna mtu atakuja atakwambia, ah, mama Kaunti naona. Unaona hiyo siku ulisimama kwa madhabahu, niliona nyoka imekuzunguka hivi mpaka ikatoa kichwa, kitu kama pisi hapa nyuma. Mama Kaunti anasema, sasa kwa hiyo siwezi simama tena kwa madhabahu. Wewe unaisha. Ni mwana wa nani? Mwana wa nani? Ah, sema nakataa hiyo. Mi uzuri mimi na prepare mtu. Hata mimi mahubiri yangu ukifuatilia mpaka nyuma. Hata mtu akikuja agonge ukuta, amoke. Na nilimtayarisha kitambo. Sio sishtukangi. Sishtukangi. There is nothing under the things of God inakupatanga accidentally. Tunakuanga tumeifanya. So mimi ikikupata najua huyo mtihani imemshinda. Huyu anasukumwa na watu 400, mapastors 400, na wanamwambia wewe, hey, hautoboi. Huyu anaenda na wewe bado unamfuata. Lakini akasema nyamaze. So ukifika Betheli ni mahali pa kunyamazisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona watu hawawezi wakaenda katika mafuta mapya kutoka neno la kwanza mlisikia. Mwenye alihubiri neno la kwanza asubuhi, hauwezi ukapandishwa kwa mafuta mengine, utabaki ukizungukia tu pale kwa sababu umekataa Kubali kupigana vita zingine, mitihani zingine umeepa. Mimi kwanza watu wakinisema ndio nafurahiaka sana, because hata mnanisaidia kutubu dhambi za Nasema watu wakinisema ndio nafurahia, kwa sababu dhambi zangu na makosa yangu iko inaendelea kufanya nini? Ninatubu, mnanisaidia kutubu. Juu ukiniongelesha na mimi ninanyamaza. Bible inasema walipokuwa wanaongea juu ya Yesu, alikuwa anajua chenye wanaongea, lakini alinyamaza. Nilijifunza kitu moja, kunyenyekea. Unaweza kuona kama kuna mtu mpumbavu sana na kushuka chini na kunyenyekea ni huyo apostle. Lakini ukajua tena maji yenye inaendaga kama imenyamaza hivi, ukianguka hapo mpaka inaenda inafanya kanyungu hivi round, alafu ambie mtu alianguka hapa, alianguka hapo, lakini enda angalie. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani wachanga kujitetea. So when they reached at Bethel, he never stopped. Alikaenda. Akawaambia mimi kuna mahali naelekea. Inatakana uwe kuna mahali unaenda.
Opposition. Kataa roho ya opposition. Kila roho ya pingamizi inayopinga maisha yako, inayopinga watoto wako, kila roho ya pingamizi, kila madhabahu ya pingamizi, madhabahu ya uchawi, katika jina la Yesu nakataa hiyo roho iliyopinga wazazi wako, iliyopinga maisha yako, iliyopinga watoto wako, inayopinga wakati vitu vinataka kutendeka, katika jina la Yesu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
We want to break this spirit. When God wants to elevate you, you must be opposed. You must be challenged. You must cry. But you give up. Una give up haraka. Mimi nakwambia kuna vitu vitakujanga tu hivi hivi. Mwanamke mzuri, wakati Bwana anakuambia nikirudi jioni nisikupata hapa, unamwambia ni sawa. Alafu anakurudi anapata ndio umetandika vitambaa. Kama ni nyumba ya samaki umepoma chini. Chakula kwanza hiyo siku chinja kuku. Na umpe mkongo na hiyo firikisi. Akula ashibe ndiye akufungie vizuri. Mwanaume mwenye anafungianga mwanamke vitu, huyo ndio mwanamke anabarikiwanga. Lakini wakati unajifungianga vitu, ni ngumu. Haitakikani. Sasa Elisha, na hiyo ndio step zako. Hiyo ilikuwa Elisha, lakini hii ni yako. Ya kwanza ilikuwa Gilgali, ya pili ilikuwa Betheli. Mahali Yakobo. Na tena Betheli hapo, turudi nyuma kidogo. Betheli ni mahali penye Yakobo akitoroka ndugu yake akaenda kulala hivi, Genesis 29, 28, akaenda kulala hivi, akapata ngazi imetoka mbinguni mpaka chini. Amen. Betheli ni mahali tena utaanza kuona maono, utakutana na Mungu. Sasa alipotoka kwa Labani akirudi kwenda kukutana na ndugu yake, akifika Betheli akakutana na Mungu. Mimi nakwambia Betheli ni mahali kuna miereka. Must be found. The Bible says he wrestled with God at Bethel when he was returning back from Laban, his uncle. Bwana Yesu asifiwe. Wrestling Betheli kuna ma wrestling. Ukiona kanisa watu wanaanza kuwrestle, kuwrestle. Si miereka wakifanya wrestling, kuna mwenye anashindana na mwingine anashindwa. Usikubali kushindwa. Wakati mambo imewaka chu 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 chu, kaanga ngumu. Usikubali kushindwa. Ukishindwa utachomoka. Utachomoka na nini? Na kumbe huko Betheli, huko kwa mtihani. Mungu anataka kukupandisha. Tumesema the higher anointing of restoration. The battle inakuwa fierce. So mtu ajue Betheli yake ni ya leo. Akapambana na Mungu, Yakobo akapambana na Mungu. Mungu akamvunja wapi? Mungu akamgonga yeye wapi? Hapo. Akaanza kwenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akwenda hivi anakuanga anachukuanga nini? Fimbo, alafu anaenda hivi. Hiyo kuonyesha kunyenyekea. Unajua ulikuwa umenyoroka hivi. So Mungu anakugonga hapo kidogo alafu nanyenyekea. Aibu. Niende ama hapana?
Watanisemaje? Hiyo ndio kwenda hivi sasa. Amekupiga. Umewahi kumwona kwa plot alafu jiaredi akupate. Mpaka vile unaruka hivi unasema mimi ni mbaya. Alafu ama apostle anapita pale anakuona vile unaruka. Sasa unashinda niende kanisani ama nifanye nini? Ama wewe ndio unasema piga ya mdomo, piga. Alafu sasa hiyo umesimama hivi watu wanaona pastor wangu anakuja. Sasa nitakuja ama hapana? Ukiona mtu anakataa kuja, hataki kwenda hivi. Anataka kusimama, ni haki yake vile alikuwa anapiga.
Unaenda ukiinama, katalia kwa Mungu, maana Mungu ndiye atakubariki. Mungu ndiye anaweza badilisha jina yako kutoka mahali huko, anaweza tengeneza destiny yako. Katalia Mungu.
Alikataa, usiponibariki. Akamuuliza jina yako ni nani? Sema ninaitwa Yakobo. Sema kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Maana Yakobo ni mwizi, mdanganyifu, mjanja. Sasa watu wanatorokanga tu na majina yao ya zamani. Wakikongwa kidogo, wakijeruhiwa, nasikia mtu anaongelea nje ya ringi akisema, niliwaacha wakae. Hakuna, ni kushindwa umeshindwa, hakuna baraka uko nayo. Ilitakana wakurolu ufuchikie kwa ringi ukatalie, ndio utoke kwa hiyo jina yenye imeleta shida ya Yakobo uende nani?
Israeli.
Akatoka hapo akaenda wapi? Akaenda Yeriko. Semeni Yeriko. Mahali ya kuzunguka ukuta. Kuna mtu nilimwombea tu mara moja, siku hizi anisumbui na maombi, sababu niliomba mara moja kitu ikutendeka.
Hakuna mtu angeingia Yeriko
na mwenye angetoka. Hakuna, ungeingia na ungetoka. Kuna wakati mwingine unaomba vitu huwezi kupata, huwezi kuviona. Hiyo ndio Yeriko, ukuta imefungwa. Unaomba hii hakuna, unaomba kazi hakuna, uko kwa mtihani na nini? Haujatoka nje ya Mungu. Kwani ni dhambi gani? Umeua mtu. Na kuuliza umeua mtu. Ni mtihani. Na ni mtihani ya tatu. Umefanya ya kwanza, ya pili, hii ni ya tatu. Yeriko ni mahali huwezi pata jibu mpaka upige maraundi kadhaa. Bible inasema walizunguka Yeriko mara ngapi? Walizunguka mara ngapi? Walizunguka mara 7. Wewe sijui mara ya mwisho. Sasa wewe chukua, angalia, ati walikuwa wanazunguka siku moja moja kwa siku moja mara 7. Alafu siku ya 7 wakaenda mara 7. Hiyo ni siku ngapi sasa? Mara ngapi? 14. Kuna mtu hapa sijamuombea hata mara 5. Nishamuombea tu mara 2 na amechoka. Tukiitisha maombi hakuji. Tukiitisha kesha hakuji. Lakini angalia wajamaa wanazunguka mara 14. Yaani inatakana uende hivi. Ukirudi unasema apostle niwekee tena mkono. Unaenda tena unapiga mara, ukirudi ukiniona tena nasema apostle niombee. Si unisumbue. Wewe nikiombea wewe mara ya kwanza ya pili mambo haijatendeka. Nasikia hebu nitumanishie hiyo maji, niletee hiyo maji. Unaweza pata hata na mafuta. Unasikia unaitisha maji, unaitisha mafuta. Juu ati mimi nimekuombea my friend. Na ulikuwa tu kwa mtihani. The higher anointing you need to be tested. Ulikuwa kwa mtihani. Wakazunguka mara 7. Siku ya 7 ukuta ilishuka ama hapana? Bwana Yesu asifiwe. Zunguka mara 7 kwa maombi, zunguka mara 7 katika mikesha, zunguka. Kuna wakati Mungu anahitaji kusikia maombi yako, uombe na kuombewa. Kuna wakati Mungu anataka kusikia sauti yako. Kuna wakati Mungu hataki unyamaze, upige kelele wewe mwenyewe, ambia Bwana, niko hapa, ni ukuta ninazunguka, hii ukuta wa kazi, hii ukuta wa ndoa, hii ukuta wa biashara, Baba ninazunguka. Bwana anasema Joshua akawaongoza wakazunguka, akawaongoza. Ndio sababu ukiona apostle anakimbia kwa kanisa asubuhi, hata wewe kimbia, sababu ni ukuta tunaenda kuzunguka, labda ni Yeriko tumefika.
Haleluya. Sasa wakazunguka mara saba, Biblia inasema ukuta ikashuka. Na Yeriko tena, Yeriko, semeni Yeriko. Hapo Yeriko tena ni mahali ambapo okay, kuna kitu hapa sijui niliandika nini. There is something concerning Yeriko. Kuna kitu kuhusu Yeriko. Niandika kitu hapa. Yeriko, hawa wana wa manabii tena waliitishia Elisha hapo. Yeriko tena kuna vitisho. Bible inasema walikuwa wanapita na magari juu, walikuwa wameunda barabara juu ya hiyo ukuta. Biblia inasema msiogope wapanda farasi na farasi wao. Wewe kitu kidogo, Yeriko inahitaji imani. Sema imani. Kuna mambo inahitaji ukae ugangari, uamini Mungu kwamba sitakufa maskini. Ukae ukijua wewe ni shujaa. Yeriko inataka watu wakae na imani. Vijana, kaa ukijua wewe utakuwa mtu mkubwa, unakaa strong. Wazee, kaa ukijua utazeeka ukiwa na vitu. Yeriko ni mahali pa vitisho. Yeriko mahali ya kuzusha watu moyo. Praise the living God. Yeriko is a place whereby inatakikana uinue imani. Naomba kwamba Mungu akuongezee imani. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, uniongezee imani. Wataka kushukisha imani yako, kitu kidogo imani yako imeanguka. You need to make your faith strong. Ya mwisho Bible inasema akaenda Yordani na hapo akapita mtihani akabatizwa. Mungu akupatie miujiza maradufu. Utakapobatizwa Mungu akupatie vitu maradufu. Kila milango ambayo ilikuwa imefungwa ifunguke kwa jina la Yesu. Wale mumesikia hii injili, Mungu akufungulie maradufu kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya masaa haya, tunaenda nyumbani. Mungu wabariki wale ambao ni wagonjwa, Mungu kawaponye, linda watoto wao. In Jesus name we pray.